Ni kama wewe unafika tu kwamba unaomba Mungu akujalie uwe single mother, mlani sana huyo shetani.
Mhm. Mi natafuta mtoto mmoja tu, alafu hapo basi naendelea na maisha yangu, si ndio hicho Regis
Nani
Sasa
jamani, eh?
untafuta we nana?
haiko sawa.
Eh?
Untafuta wewe?
Nimetoa mfano bwana wewe, vipi?
Aha, ukusema kwa mfano.
Ndo nasemaje haiko sawa.
Ehe.
Yaani lazima kuna sehemu tu baadaye itakula kwako.
Mm.
Mm.
Piga ua.
Mm.
Kweli niko vizuri kiuchumi, yaani na kila kitu ambacho najua ninaweza kumudu kumlea mwanangu.
Unajua issue ya haijalishi. Haijalishi.
Ah, bwana.
Ujuma malezi hatuzungumzii issue tu ya kusema kwamba umempa mtoto tu kula, ameshiba basi umesema umelea.
Mm. Mahitaji yake yani yale muhimu.
Tunasema malezi ni swala zima yale yote unayofanya ili mtoto aweze kuwa mtoto, ndio tunasema malezi.
Mm.
Mhm.
Sasa impact nyingi ambayo watu wengi hawafikirii huko mbele.
Mm.
Ndio.
Tunasema mtoto anatengenezwa kwa pande zote mbili, upande wa baba, upande wa mama, ili mtoto atengemae awe mtoto kamili.
Mm.
Mhm.
Madhara ya kumlea mtoto upande mmoja ina maana atabeba kitu cha upande mmoja tu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuna madhara bali. Chukulia mfano wewe single mother, mtoto wa kike, si ndio?
Mm.
Ndio.
Umepata mtoto wa kiume kwenye familia yako.
Ndio.
Utaenda naye, kuna hatua tutafika, kuna baadhi ya vitu huwezi kuzungumza naye mtoto wako wa kiume. Piga ua. Huwezi kuzungumza naye.
Inategemeana na huyo mzazi mwenyewe ni nani.
Nani kwa maana ipi? Maana kwa cheo au nani kwa maana ipi?
Hapana, labda tu yeye mwenyewe ni anajimudu, like anaweza kuzungumza na mtoto wake na asiwe na hiyo aibu labda au hofu.
Mm.
Hapana. Unajua maisha yetu yalivyo, eh? Kuna vitu wewe unajifunza kwa babako na vitu unajifunza kwa mama yako.
Sure.
Mm.
Umenielewa eh?
Mhm.
Hivyo ulivyo wewe ni 99% baba yako, 99% mama yako. 1% tu labda ndo jamii.
Okay.
Umenielewa eh? Kwa hiyo madhara yake ninazungumza hapa ni kwamba wewe utapata 99% upande huu, upande mmoja utopata.
Mhm.
Kwa hiyo katika maisha yako ya kawaida lazima utakuwa na walakini. Tunaishi kwenye familia baba na mama. Sisi tumezaliwa baba mwanaume, tunategemea baadaye utakuja kuwa na mwanamke wewe.
Ndio.
Wewe mwanamke, baadaye tunategemea utakuwa na mwanaume. Kwenye familia yako ndio unafundishwa jinsi gani unaweza kuishi na mwanamke.
Mm.
Jinsi gani uongee na jinsia ya kiume wewe kama mwanamke. Jinsi gani uongee na hisia ya kike wewe kama mwanaume.
Ndio.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe mazingira yako hujapitia, kuna gap tu utalikuta mbele.
Mhm.
Utaongea kwa kushauti. Kwa hiyo pia kufuatilia, sipendi kulizungumza sana, lakini ukija kiundani hata wenyewe hao tunaosema kwamba ni single mother, kuna sehemu tu unaona kabisa kwamba mwenyewe anajijutia.
Ndio. Okay.
Ujiulize swali, kwa nini anaweza kaa single mother lakini akaa na kisehemu cha kupoza shida zake za mwili? Kwa nini?
Siku moja moja.
Kwa nini anakuwa nacho? Si kwamba ana uhitaji. Hiyo
Eh,
Eh.
ni nature.
eh.
Eh.
Sasa huoni kama yote ni shida hii?
Eh.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hii single mother litokee tu bahati mbaya, lakini sio jambo la kuliombea.
Eh.
Na wewe kama kuna dada ambaye unakaa unasema unaomba kabisa kwamba niwe single mother nipate katoto kangu kamoja na mshahara wangu mkubwa na maisha yangu,
Eh. Ndio.
Ndio.
unaweza ukafurahi kwa sasa, ila baadaye tu utalipa tu kwa hicho ambacho unakitengeneza leo. Na
Mwanamke anayeongea hivyo anaweza kawa anasumbuliwa na tatizo gani, la kisaikolojia au tatizo la kiumri?
tayari kuna shida hapo ya afya ya akili kwanza, sio kawaida.
Eh.
Vitamini
Lakini
Regis.
Asubuhi.